Eneo linauzwa hili, liko karibu na shule kama unavyoona hapo kwenye nguzo ya umeme ndio mwisho kwenye mpaka. Eneo hili hapa, eneo kubwa kabisa, lina square mita 9,800, ni kama eka 2 na point. Unaona bwana, hii ni shule ya masista, shule ya watoto. Naona bwana, moja kwa moja ile eneo linaenda moja kwa moja mpaka kule mwisho kwenye miti hiyo unayoiona mwisho kule, kama nilivyokuonyesha kwenye picha yangu ya kwanza. Ni eneo hili linauzwa na nyumba hapo katikati hapo. Haya, mpaka wake manake njia hii inakuja na cross hapa, inapita hii hapa njia hiyo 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 barabara hiyo kwenda ili eneo. Eneo ni kubwa. Hilo bati hiyo ni mpaka huo, mpakana na hilo bati unaloliona hilo. Hiyo nyumba iko ndani, eneo lote inauzwa hii. Hiyo nyumba unayoiona hiyo iko ndani ya eneo, imeshaisha bado finishing tu. Hiyo nyumba hiyo unayoiona hiyo, hiyo nyumba iko ndani ya eneo. Miembe hiyo iko ndani ya eneo, unaiona mbele kabisa kule. Mwisho hapo unanyosha moja kwa moja. Sasa hiyo nyumba iko mbele hiyo unaiona hiyo iko ndani ya eneo.
Mbele. Kuna wale Wachina waliojenga kile
Kiwanda ya. Eneo hili hapa, nyumba hii iko ndani, barabara hiyo mpaka kwenye hiyo nguzo unayoiona mwisho kabisa, kwenye nguzo ya tatu kule ndio eneo linakoishia. Huyu hapa jirani yako huyu ameshajenga, yeye ameshamaliza kujenga hapa mpaka kwenye huo mti mrefu huo, mwembe huo ndio mwisho, mwembe huo ndio mwisho. Eneo hili hapa kubwa kabisa, ina kama heka 2.5, heka 2.5 inauzwa. Nyumba hii iko ndani. Nyumba iko ndani hii kama unavyoiona hiyo, inauzwa yote, eneo hiyo inauzwa.